Kweli mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa kuweza kutizama jinsi gani tunaweza tukajitahidi kuweza kufunga timu ya Yanga, lakini watu walisema sana na ikaonekana kama hatuwezi kufunga Yanga, lakini sisi hatukujali kama kusema kwao ndio inaweza ikasababisha tusifunge Yanga. Na mchezo nadhani walikuwa uwanjani waliona kama kweli tulicheza jinsi inavyostahiki, na naweza nikasema kama tulikosa tu bahati kidogo, lakini baada ya kufungwa zile goli nne tumekaa chini mpaka sasa tuko tunatizama utaratibu jinsi gani tunaweza tukazirudisha na tuweze kuzidisha inshallah katika hizo bao nne zenye tulizofungwa na Yanga. Na imani machi ya kesho ushinde upo. Kweli mchezo wa kwanza Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, ila kulijelea kosa ndio kosa. Nadhani hilo linafahamika. Kwa hiyo mchezo wa kwanza ni kweli tulifungwa mabao 4 na hatukuwa tunatarajia kufungwa mabao 4. Isipokuwa tunaweza nikasema kama imetokea ni accident. Maana sisi timu yetu tunaifahamu, tunaijua jinsi gani tuko na vijana wetu, jinsi gani tunavyowanoa ipasavyo, inavyostahiki. Kwa kweli naweza nikasema kama ni bahati mbaya zile goli nne kutokea. Nadhani nyinyi wenyewe mko mashahidi. Tulifungwa bao la kwanza ilikuwa dakika kama 6 za mwanzo, tukaenda mpaka kwenye dakika 65 hatujafungwa bao lingine. Nadhani mnaona hicho kitu. Ikaja kutokea tu mnamo dakika kama 8 ndo zile goli zikawa zimefuatana kutokana tu na tatizo lidogo lililotokea, na ndio maana tumejitahidi kuweza kulikosoa ili hilo tatizo lisijirudie kwa mara nyingine. Nadhani itakuwa imeeleweka.
TV3, TV3, Game on.